Mgeni rasmi, jumla ya shilingi bilioni 3.7 zimetumika katika kujenga mradi huu na fedha zote ameshalipa mkandarasi na kazi imekamilika. Na baada ya uzinduzi huu ambao utaufanya leo mheshimiwa, wanafunzi wataanza kusoma hapa rasmi.
Kwa vile hao hawasikii, wanamwangalia yeye na kuendelea na vitendo vingine katika ngoma hii. Viziwi oye!
Mheshimiwa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukielekea miaka 60 imekusudia kufanya mapinduzi makubwa ya kielimu. Mbali na mapinduzi ya kimiundombinu, lakini mapinduzi mbalimbali ya kiuendeshaji, ya kuongeza maslahi ya walimu, lakini pia na kuleta vifaa vya kisasa katika miundombinu ya elimu. Haya ni mambo makubwa ambayo yanaendelea na mpango uliopo Mheshimiwa. Tukiadhimisha miaka hii mitatu ya Dr. Mwinyi 2023, hatujadili tena utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu. Tumeshamaliza.
Hapa tumefika, tumekusanyika bila ya simanzi, nyoyo umetukunjuka, tunafurahika kwa uzinduzi.
Tuache kabisa kuficha watoto wenye ulemavu wa aina yoyote majumbani, tuwapeleke shuleni. Mmeona miujiza ambayo wamefanya vijana wetu hapa, wanafanya pengine vizuri kuliko sisi ambao bado tumejaliwa kuona na kusikia. Sasa katika miaka hii 60 ya mapinduzi, kwa kweli Wazanzibari mnayo haki ya kujivunia hatua kubwa ya maendeleo ambayo imefikiwa katika sekta mbalimbali. Nitasema chache. La kwanza limesemwa, elimu ni haki ya msingi ya kila Mzanzibari. Lakini pili ni kuongezeka na kuboreshwa kwa miundombinu ya elimu katika ngazi zote, kuanzia skuli za maandalizi, msingi na sekondari. Lakini tatu ni kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi. Mwaka 1964 wanafunzi walikuwa 25,432. Sasa kufikia mwaka jana 2023 wanafunzi walifikia 592,781. Zanzibar oye!
Wale wenye uhitaji katika ujifunzaji, wana mengi twataraji, hapa tutayabaini.
Kwa kujua ipo haja